Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewataka viongozi wa serikali na vyama vya siasa kutoingilia muhimili wa mahakama, kwani chombo hicho ndicho chenye mamlaka na dhamana ya kutoa haki. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Jaji Profesa Juma ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu wiki ya sheria nchini na kusema kwamba baadhi ya viongozi hawaheshimu amri zinazotolewa na mahakama, hivyo kusababisha muingiliano wa muhimili na kuwashauri kila mtu abaki katika maeneo aliyopewa na mamlaka kikatiba.
Nawakumbusha wananchi na viongozi mbalimbali nje ya mahakama kuwa kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, mamlaka ya utoaji haki ni mamlaka ya mahakama tu, na nawasihi viongozi wote wa serikali wenye mamlaka za kikatiba na kisheria wabaki ndani ya maeneo yao ya kikatiba na wajiepushe kuingilia maeneo yaliyo ndani ya haki, hadhi na mamlaka ya kikatiba ya mahakama.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameuomba muhimili huo kutoa elimu ya kutosha kuhusu sheria ili kuepuka migongano na kutofautisha shughuli baina ya mahakama na mihimili mingine.
Wananchi wengi wanataka kufuata sheria lakini hawana elimu. Hakuna anayejua sheria ya mazingira, sheria ya mirathi na sheria nyinginezo nyingi. Kwa hiyo inatakiwa serikali iwekeze sana kwenye elimu mashuleni inayohusiana na mambo ya sheria.
Mimi mwenyewe hapa nilipo ni dereva wa magari na bodaboda vile vile natumia. Ila wakati mwingine sasa natumia gari, labda kuna mwenzangu anakuja anatokea huku, hasa anakuja bodaboda, anakuja anatokea upande ambao kushoto, ambapo ni kinyume. Sasa huwezi ukawakwepa wote, mwingine anapita katikati ya mstari ule yuko sahihi, lakini mwingine wa upande wa huku ukisema umsaidie huyu wa huku, huyu wa huku shamvaa. Hilo tu ndio nilikuwa nataka msaada, tusaidiwe sana kwenye elimu ya bodaboda.